Ya, hizi ni salamu zangu za buriani kwa ndugu jamaa na marafiki na watu wote ambao mlikuwa mmenifahamu kwa namna moja au nyingine, mlikuwa mmenifahamu aidha kama ni mtu ambaye alikuwa mwema au nilikuwa mwovu ambaye baadaye nikaokoka nikaamua kuwa mwema, na maneno mafupi ambayo huenda uliwahi kusikia kutoka kwangu. Niseme tu jambo kwamba mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, ni vema ukafa ukiwa na miaka 20 lakini ukaishi ukiwa na miaka au ukaishi miaka zaidi ya 80, lakini kuliko ukaishi miaka 80 ukiwa umekufa kwenye miaka 20. Maana yake nini? Unaweza ukaishi miaka mingi duniani, lakini kwa sababu ya kukataa ubinadamu, ukawa ni kiumbe ambaye wewe mateso mbalimbali ambayo watu wanaendelea kuteswa na vitu mbalimbali vinavyoendelea, unakaa tu kimya. Mimi nachokijua ni kwamba Biblia hii watu waliowahi kuifuata kabisa ni watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, ni watu ambao ulimwengu ulioondoa haraka sana, ulioondoa haraka sana. Biblia hii mimi ninachokijua ilitaka tuwe ni watu ambao mahali popote penye makosa aina mbalimbali turekebishe na tuongee, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ulimwengu hautaki watu kama hao. Hivyo nimeona nitoe salamu hizi za buriani ili asije akalaumiwa mtu. Najua na ndugu zangu wa damu na marafiki naweza akalaumu kwamba bwana mchungaji wako atakuwa alikushawishi, naweza ikawa kanisa lenu ni Freemason. Hapana, hapana. Tusome kidogo Biblia katika Waebrania 11 mstari, nianzie mstari wa 32. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Pamoja na kutamkwa ishara na maajabu haya yote. Hapa mstari unaofuata, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya. 35b, mstari wa 35b, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu usiopenda watu wanaohitaji ubinadamu, ni ulimwengu unaowakubali watu ambao uonevu na namna mbalimbali za ubaya zinavyokuwa zinaendelea kwenye jamii. Watu wanaokaa kimya, ulimwengu ndio unawakubali. Ulimwengu ndio unaosema tawile, ninyi mnafanya vizuri. Lakini kwa bahati mbaya mimi sifati Biblia ambayo imetafsiriwa na wazungu, hapana. Mimi nasoma Biblia ambayo Yohana Mbatizaji alipoona Herode ameoa mke wa mdogo wake, jambo ambalo si halali, Yohana Mbatizaji aliongea. Alipoona mfalme Ahabu amenyang'anya shamba la mtu ambaye hakutakiwa kunyang'anywa, Eliya Mtishbi aliongea. Nafahamu ni kweli kina Yohana Mbatizaji walikatwa vichwa, Mungu alikaa kimya, kuongea chochote, akuonekana. Yesu mwenyewe alikuwa yuko duniani na alifanya kama haoni chochote. Si shida. Mimi sitegemei kuwa Mungu atajitokeza kunipigania saa ambayo nitapigwa risasi, nitanyongwa au kitatokea chochote, na nitaendelea kushughulika na vitu vyote ambavyo nilikuwa nashughulika navyo. Yaani kutoa klipu za hatari si kana kwamba nitakaa kanisani na kuanza kujitakasa. Hapana, kazi nitaendelea kufanya kama kawaida, kwa kuwa hatari yoyote na inikute nikiwa naendelea kufanya kazi, iwe ni jambo jema au baya, linikute nikiwa naendelea kufanya kazi. Mungu aliwakuta watu wakiwa wanaendelea kujishughulisha na shughuli zao. Aliwakuta akina Musa wakiwa wanachunga ng'ombe za Yethro, aliwakuta akina Yakobo wakiwa wanaendelea kulea makundi ya wake zao. Aliwakuta watu wakiwa wanaendelea na kazi, alikuta akina Petro wakiwa wanaendelea na uvuvi. Kwa hiyo mimi atanikuta nikiwa naendelea na shughuli zangu, nikiwa naendelea na mambo ya kila siku ambayo yanaweza kapelekea dunia imjue Mungu kwa namna moja au nyingine. Lakini naongea salamu zangu za buriani kwamba nisipokuwepo duniani ijulikane sijakuweko kwa sababu ya maneno yangu. Ndiko anasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, ulimwengu haukustahimili, ulimwengu uliona hawa wanatuharibia staili ya maisha kwenye ulimwengu. Kwani nani amesema atakuwa? Mimi nafahamu ya kwamba ni kweli, pamoja na kwamba sina umaarufu mkubwa, lakini maneno haya haya tunayoongea huwa wanaongea wanasiasa. Kwa nini wanasiasa wao huwa hawatafutwi sana? Inafahamika wao hawana kusudio la milele la ukombozi kwa mwanadamu. Lakini mtu wa Mungu anaongea akiwa na uchungu na huruma ya kimungu ndani, anaongea kwa machozi na ndani yake kunako kuna huruma ya kimungu inayoweza ikagusa moyo wa mwanadamu, akajua hakika ndani ya mtu huyu iko huruma ya kimungu. Anayeongea mtu huyu ndo maneno hakika ya ukweli, yana feeling ya ndani. Sasa hivyo ndo huwa vitu ambavyo watu wa Mungu huwa wanazimwa. Najua hata mnaokaa kimya mnaogopa kuzimwa. Wewe ni mwanasiasa, wewe ni kiongozi wa dini, unayekaa kimya, uonevu unaendelea, hauongei, ni kwa sababu ya kuogopa kuzimwa. Nishakwambia Tanzania hatuna amani, ila tumetengenezewa woga. Ukiongea utang'olewa meno, ukiongea tutakufanya kwa, tumetengenezewa woga. Mimi natuma salamu zangu hizi za buriani kwa ndugu, jamaa na marafiki na watu wote ambao mlikuwa mnanifahamu kwa namna moja au nyingine. Naongea jambo kwamba ikiwa sitakuweko duniani, asilaumiwe mchungaji wangu Mbarikiwa, asilaumiwe mama mchungaji wangu Salome. Ikumbukwe wana washirika wengi sana, sio tu mimi. Mshirika wao wa pekee sio Helbert Mlelwa peke yake, wana washirika wengi. Lakini mimi kilichoniua au kitakachoweza kuniua ni kujaribu kutaka kufanana na Biblia hii, kwa sababu watu wa Mungu wenye Biblia, ulipoendelea uovu walisema huu ni uovu, ulipoendelea wema walipongeza wema, ulipoendelea uovu walisema huu ni uovu. Mahali ambapo ubaya ulifanyika waliongea huu ni ubaya, mahali ambapo wema ulifanyika waliongea huu ni wema. Kwa watu wa Mungu sisi, utu huo ukifanyika tunasema huu ni utu, lakini pia uonevu huo ukifanyika tunasema huu ni uonevu. Niseme tu hivyo, asilaumiwe mtu. Washirika wa mchungaji wangu ni wengi, washirika wa mchungaji wangu ni wengi. Kwa hiyo asilaumiwe mtu kwamba itakuwa wamemfundisha. No, kama kufundishwa tunafundishwa wengi. Mimi kilichoniponza kabisa ni kutaka kufanana na Biblia. Hicho ndicho kilichonipenza, na nitataka maneno yangu yabaki hivyo, nikiwa hai, isipokuwa hai, ijulikane hivyo. Kilichoniponza ni kutaka kufanana na Biblia hii. Maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia huu kuliko kuhusu akina Elia, Tishbi, kina Yohana Mbatizaji, kujaribu kufanana nayo ndo kimeniponza, ndo kimenifanya niingie kwenye madhara na madhila aina mbalimbali. Ni kweli madhara na madhila hayo bado sijalipata hata moja, lakini nina uhakika mwingi sana kwa maneno nayoongea, ni saa na siku yoyote anaweza kanipata, na ikiwa sitayaongea haya, basi naweza nikaondoka duniani nikiwa nimeacha utata, watu kuanza kusema takuwa kanisa lake limemtoa sadaka. Hapana. Ukumbuke jambo moja ambalo nimeliongea, nimeandika kwenye Facebook yangu na narudia tena hapa, ya kwamba kila neno unaoliongea litapita katika mizani ya mhukumu wa haki. Maandiko yanachosema ni kwamba yeye asemaye mtu mwovu ni mwema ni ubatili, na yeye asemaye mtu mwema ni mwovu ni ubatili. Yote hayo mawili ni ubatili. Kwa hiyo usimseme mtu mwema kwamba ni mwovu. Usimseme mtu anayeachisha watu bangi, pombe ni mwovu. Freemason huwa haiachishi watu bangi. Freemason haiachishi watu umalaya. Tupime mambo kwa akili ya kawaida. Tusifate mitazamo ya vijijini au ya kule tulikozaliwa. Kila kanisa usilolijua ni Freemason. No, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli kwamba kila kanisa usilolijua wewe ni Freemason. No. Tupime mambo kwa akili ya kawaida. Tuangalie utu na ubinadamu ukoje. Mimi nimejaribu kuwa mbinadamu, sijafanikiwa, ndo naanza. Lakini najua hata hivi ninavyoanza naweza nikazimwa mapema sana ili nisiendelee kuongea chochote. Lakini nasema Kristo awe pamoja nawe.
Ikiwa tashindwa kuonana katika maisha haya, basi nikusii ndugu yangu yeyote, mama yangu, baba yangu, dada yangu, mshike sana Mungu, shika maisha ya haki. Hata kama hujaokoka nikiwa hai, basi okoka. Maneno haya ya kushawishi kuokoka nisipokuwa hai. Wakati mwingine nafahamu kitendo cha mimi kuondolewa duniani kwa sababu ya wokovu wangu kinaweza kukatisha tamaa zaidi, na ukasema walokole basi huwa wanatoaga sadaka za Freemason. Lakini mimi nasema iwe utaokoka iwe hautaokoka, salamu zangu za buriani hizi zitadumu milele, hata siku ambayo mhukumu haki atasimama kuhukumu roho yako, ya kwamba bado wokovu ndo maisha pekee ambao ni bora duniani kuliko maisha mengine yote. Pamoja na kwamba tuliokoka hatujatokeza matokeo makubwa kihivyo yaliyotarajiwa, lakini wokovu ndo maisha pekee bora kuliko maisha mengine yote. Buriani na Maranatha. Amen.